يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Darsa yetu ya leo ya tafsiri ya Qur'ani itakuwa katika aya hizi tatu, aya 28 na 29 na 30 katika suratul Ahzab. Allah tabaraka wa taala anamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumwambia, ya ayuha nabii, ewe nabii, ewe nabii, qul li azwajik, sema waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, mkiwa mnaitaka dunia, mnayataka maisha ya dunia na mapambo yake. In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, mkiwa mnayataka maisha ya dunia na mapambo yake. Fataalaina, basi njooni, umatti'kun, nikupeni kitokea nyumba, wa usarrihkunna sarahan jamila, na niwaacheni kuwaacha kuzuri. Fataalaina, basi njooni, umatti'kun, nikupeni kitokea nyumba, u'tikunna huquqakum, wa usarrihkunna sarahan jamila, yani wa utliqu sarahakum, njooni nikupeni kitokea nyumba na niwaacheni kuwaacha kwa wema, kuacha kuzuri. Kisha akaendelea akasema, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, na mkiwa mnamtaka Allah na mtume wake, wad-dar al-akhirah, na mnaitaka pepo, yani nyumba ya akhirah, wad-dar al-akhirah, na mnaitaka pepo, ni murad, tafsiri kwa murad, lakini kwa tafsiri ya neno kwamba na mnaitaka nyumba ya akhirah. Fa inna Allah, wa hakika Allah, a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima, amewaandalia wenye kufanya wema katika nyinyi ujira mkubwa. Yani nyinyi amewaandalia ujira mkubwa kwa sababu ya wema. Fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima, kwa hakika Allah amewaandalia wenye kufanya wema nyinyi katika nyinyi amewaandalia ujira mkubwa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume nyinyi, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, atakayefanya, tafsiri kwa atakayeleta, sema atakayeleta miongoni mwenu nyinyi uchafu wa waziwazi, yani atakayefanya miongoni mwenu nyinyi uchafu wa wazi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atazidishiwa yeye adhabu maradufu, mara mbili, yani atazidishiwa yeye adhabu mara mbili. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na limekuwa hilo kwa Allah ni jepesi. Yasira, limekuwa jepesi hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Allah kufanya hivyo kumwadhibu mtu mara mbili na zaidi, ni kwake yeye jambo jepesi tu, si zito. Ya nisaa nabii, enyi wake wa mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, atakayefanya miongoni mwenu nyinyi uovu wa wazi wazi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atazidishiwa yeye adhabu mara mbili, yani maradufu yaum alqiyama. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na limekuwa hilo kwa Allah ni jambo jepesi. Hilo kwa Allah tabaraka wa taala ni jambo jepesi. Kwa hiyo yote atakayefanya fahisha, yani kabira, dhambi katika madhambi makubwa, mubayina dhahiratul qubhi, iko wazi wazi ubaya wake, basi Allah tabaraka wa taala atamwadhibu mara mbili, kwa sababu atakazitaja hapo mbeleni. Kwa nini watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ikiwa watafanya makosa adhabu yao ni mara mbili? Tukibaki katika aya hizi tulizozisoma, Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaite wake zake, na wakati huo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, kwa sababu katika wake wale alioishi nao mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake 11, wanawake wawili walifariki akiwa yuko hai yeye sallallahu alaihi wasallam, walifariki katika uhai wake. Yeye alipofariki yeye sasa akawa nyuma ameacha wake 9, ikawa idadi yake imefikia hapo hapo. Wala mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaambiwa haruhusiwi tena kuongeza mtu mwingine wala kuacha hawa. Kuna aya zimekuja tutazisoma insha Allah. Akaambiwa hao hao huruhusiwi tena kubadilisha wake wengine ukawaacha hawa kwa wengine, wala pia vile vile huruhusiwi kuoa zaidi ya hapo. Lakini wakati aya hii inateremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ana wanawake 9, anawake 9, 9 niswa. Wanawake watano walikuwa ni Makuraishi, ambaye alikuwa ni Hafsa, ni Aisha bint Abi Bakr ni Quraish, Qurashiyya, na Hafsa ambaye ni Mquraishi vile vile, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, na Ummu Habiba bint Abi Sufyan, Ummu Habiba bint Abi Sufyan dada yake Muawiya radhiyallahu anhum ajma'in, naye vile vile ni Quraish, na Sauda ambaye ni bintu Zam'a, Sauda bintu Zam'a al-Hilal, hapana, ni Sauda bintu Zam'a, yeye pia vile vile alikuwa ni Mquraish, na Ummu Salama binti Abi Umayya al-Makhzumiyya, na Ummu Salama pia alikuwa ni Mquraish, Qurashiyya. Pia vile vile alikuwa na mwanamke Myahudi tena zaidi ya mmoja. Mmoja ni Safiya bint Huyay an-Nadhiriya, Bani Nadhir, katika Bani Nadhir, katika wanawake kule Bani Nadhir pia alimuoa Safiya bint Huyay al-Khaybariyya an-Nadhariya, katika Khaybar kule alimpata. Maana wale Bani Nadhir waliondolewa pale Madina wakapelekwa Khaybar. Baada ya kuiteka Khaybar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Safiya bint Huyay. Jayyid. Kadhalika alimuoa Maimuna bint al-Harith, Maimuna bint al-Harith al-Hilaliya, na mwingine ni Zainab bint Jahsh al-Asadiyya, Zainab bint Jahsh al-Asadiyya. Pia alimuoa Juwairiya bint al-Harith ambaye alikuwa ni Mustaliqiyya katika Bani al-Mustaliq. Bani al-Mustaliq walikuwa ni Mayahudi, sio? Al-Mustaliqiyya radiyallahu anhunna wa ardahunna. Hawa ndio walikuwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ikiteremka aya hii. Riwaya zinataja kwamba siku moja wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambia Rasulullah, sisi umetuoa ni wake zako, lakini kuna mambo mengi tu wenzetu wanayapata huko nje, nguo nzuri nzuri na mapambo, na sisi ungetufanyia maarifa tukapata vitu kama hivyo. Wamekaa na wake zake. Mara akaingia Abu Bakar, masahaba walikuwa wako nje, wamekaa nje nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Abu Bakar, akaja na Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu wakaingia, wakazungumza. Abu Bakar akauliza swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unaonaje kama bintu Zaid, nadhani kuwa ni Abu Bakar alisema hivi, atamuomba mumewe mali asiyokuwa nayo, amtaka mapambo, nini hukumu yake? Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, hatta badat, mpaka yakadhihiri najizhu, hatta badat najizuhu, mpaka meno yake yakadhihiri. Akamwambia, hawa hapa wamekusanyika hapa wananiomba, wako mbele yangu wananiomba nafaka. Abu Bakar akasimama katika kumpiga Aisha radhiallahu anha mtia adabu, na Umar naye akasimama katika kumpiga binti yake Hafsa. Kwa nini mnamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu zaidi ya uwezo wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia kama wasiwapige binti zao, akawakataza. Baada ya muda ikateremka aya hizi, ya ayuha nabii qul li azwajika, ewe nabii waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, mkiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, fataalaina, njooni, umatti'kun wa usarrihkunna sarahan jamila, njooni nitakupeni kitu kia nyumba, nitawaacha kwa uzuri tu.
Ilipoteremka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alimfuata Aisha radhiallahu anha, akamwambia Aisha, mimi nitakuuliza, kuna jambo nitakueleza. Allah ameeleza habari, amenipa khiari mimi, lakini mimi nitakuelezea, sipendi ujibu wewe haraka haraka. Nataka kukuelezea jambo hili alafu ukawataka ushauri wazazi wako. Ma uhibbu an ta'jili au an tastajili fihi hatta tastamiri abawaiki, sitataka ufanye haraka wewe kwenye kujibu, nataka wewe ukawatake amri, ukawasikilize wazazi wako watakwambia nini. Katika riwaya nataka ukamwambia Abu Bakar na Ummu Rumman. Abu Bakar ndiye baba yake na Ummu Rumman ndiye mama yake Aisha radhiallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo nenda ukawaelezee, kama ya Rasulullah, ma hu, ni jambo gani hilo? Fatala qawlahu ta'ala, fatala alaiha qawlahu ta'ala, akamsomea kauli yake ta'ala, ya ayuha nabiyu qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayn umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Aisha akamwambia, sasa ya Rasulullah, hivi jambo hilo nikawataka ushauri wazazi wangu, hapo kuna jambo la kutaka ushauri tena? Ana akhtaru Allah ta'ala wa rasulahu, ile jambo liko wazi kabisa. Mimi sina jambo, sijaona kuna jambo la kuwataka ushauri wazazi wangu. Mimi mwenyewe nishachagua, namtaka Allah na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kwa majibu aliyoleta Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakuishia kwa Aisha radhiallahu anha, akawa anakwenda kwa wanawake, kwa wake zake wengine, lakini pia akawa anawaambia Aisha kajibu hivi kabla ya kuwauliza, mimi nimesema hivi, lakini Aisha akasema hivi, na nyinyi msemaje? Nao wakasema hivi hivyo, sisi na sisi tunamtaka Allah na mtume wake. Tumeelewana? Kwa hiyo ikawa kadhia imeishia hapo, wakamchagua Allah na mtume wake. Kwa hiyo wao wakawa hawaulizi tena masala ya nafaka wala jambo jingine lolote, na Allah tabaraka wa taala akawalipa kheri katika hili, kwa kuwa wao wamemchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamemchagua Allah jalla wa ala na wamechagua akhira. Allah akawapa dunia na akhira, amewapa heshima duniani na amewapa heshima akhira, kwa kuwa wao sasa ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunya wal akhira, na hii ni khair kwa wao. Sio kusema mimi maisha haya ya dhiki mimi sijazoea, nataka kurudi kwetu, ingekuwa matatizo mengine sasa. Lakini ni watu wamekuwa wamelelewa na wazazi wao katika mazingira na malezi yaliyo bora, na pia vile vile wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam malezi bora ya kuipenda akhira na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kumpenda Allah jalla wa ala. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, atakayefanya, atakayetenda, atakayeleta miongoni mwenu uovu wa waziwazi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atazidishiwa yeye adhabu mara mbili. Wa kana dhalika ala Allah yasira, na hilo limekuwa kwa Allah ni jepesi. Jambo hilo la kupewa adhabu mara mbili ni jambo jepesi tu kwa Allah tabaraka wa taala, halina uzito wowote. Kwa hiyo hizi ndio aya za darasa yetu ya leo. Hatutarefusha, bila shaka aya zitakuwa zimeeleweka. Aya zinazofuatia zinakuja na kadhia nyingine, lakini hii hii ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sura nyingine. Kwa hiyo sitapenda zichanganye aya hizo na kadhia hizo na hizi zilizopita. Habari tuliyoisoma katika aya hizi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa nafasi ya kuwapa khiari wake zake, anayetaka dini, anamtaka Allah na mtume wake, anayetaka akhira basi aseme, anayetaka kwao خلاص aende kwao kwa babake na mamake. Akaona kwamba anateseka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wote wakamchagua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa kwa wao ni khair fi dunya wal akhirah. Wallahu ta'ala a'lam. Maswali kama yako.
Naam.
Naam.
Zainab binti Jahsh pia alikuwa ni kabila gani?
Ni katika Bani Asad,
Alikuwa
hum Quraish. Ni katika Bani Arabu, si Quraish, ni Asad. Asad.
nani alifanya kazi zaidi?
Naam.
Nani alifanya kazi zaidi? Hakuna watu zaidi.
Kwani lazima ni Quraysh? Maana sasa hivi alikuwa ni maula na yeye ni mwanamke wa kabila tukufu, kabila la Asad, Bani Asad. Na kabila la Asad nadhani katika makabila ya Ghatafan, wallahu a'lam. Ngoja. Naam, kuna swali lingine? Naam.
Hapo unasema alikuwa kwenda kuambia wake zake habari hiyo alikuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia kwamba Aisha kajibu hivi, nyinyi mnasemaje?
Naam.
Alikuwa na sababu ya kuambia Aisha kasema hivi, nyinyi mnasemaje kwanza au kwa nini?
Pia kuwafanyia wepesi na wao katika majibu. Maana kuna watu wengine anaangalia wenzake atasema nini, naye atasema hivyo hivyo. Lakini alifanya kama kufanya wepesi kwamba mwenzenu kasema hivi, je, nyinyi? Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hupenda kuwafanyia watu wepesi na kuwafungulia milango ili na wao. Naam.
Hapa tumeona katika aya tumezungumza kwamba wake za Mtume wameambiwa kwamba wakitenda wema watalipwa mara mbili zaidi, na wakitenda uovu watalipwa uovu mara mbili au zaidi.
Hatujafika yeye.
Sasa nini kusudio lake?
Hiyo ya wema hiyo hatujafika, nitakuja kutoa maelezo insha Allah kwa nini imekuwa namna hiyo. Lakini tumetaja uovu kwamba wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapotenda uovu basi majibu adhabu yake inakuwa ni mara mbili. Aya inayofuatia inazungumzia wakitenda wema watalipwa mara mbili. Sasa maelezo tukasema tutakuja kutoa sababu kwa nini iwe hivyo. Inshallah tukisoma aya hiyo katika darasa ya kesho tutaona kwa nini.
Naam.
Kwa hiyo Zainab binti Jahshi ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Zainab ni mtoto wa Abdul Muttalib, mama yake Umayma binti Abdul Muttalib. Kwa mama yake ni Quraysh, lakini baba yake ni Asadiyya, ni Asad min Bani Asad. Naam.
Kwamba inajuzu kumwambia mke wako mathalan labda wanawake wanne, kumwambia kuna angalia tabu katika masuala ya dini, kwa sababu wanawake siku hizi wana tabu. Ambie bwana, mchague wataka mia au anataka mimi ambaye nitakwenda nitaongoza katika haki. Je, inajuzu au sheria pia inajuzu peke yake?
Kama una wake wanne,
Mathalan labda wawili au mmoja.
hata kama una mmoja pia una khiari pia, kwani unaweza mkaishi mkafika wakati ile namna yenu ya maisha inavyokwenda na mvutano uliopo, hamwezi kukaa pamoja, nyumba haikaliki. Mnaweza mkazungumza mkapeana khiari, bwana, kutokana na hali inavyokwenda unasemaje? Lakini naona hatukai pamoja, kila mmoja ni sajidi katika nyumba hii. Sasa uko tayari tuendelee kuishi utaratibu wa maisha huo hivi, au kila mmoja angalie taratibu zake? Ikifikia hali kwa namna hiyo, nadhani jaiz, ni jambo liko wazi, inafaa. Yaani baada ya kuwa pengine njia zote zimeshindikana, mmejaribu kutafuta usuluhishi, lakini mambo hayatulii. Inaweza kutokea namna hiyo katika nyumba, basi watu watakiwa waishi kwa wema, na ikiwa hakuna budi basi kuachana kwa wema. Wallahu a'lam. Naam.
Mfano hivi, ikiwa kwa Mtume ilikuwa si wajibu kwake yeye kutafuta kutoa nafaka katika nyumbani kwake, bali na yeye nabii, yeye wale walikuwa wake zake kuishi vipi? Je, kama wewe mwenyewe binafsi, kama sisi walimu ambao tumetoka vitoto vya wasiwasi, ukatoa binti wa mtu akasalimika inakuwa na upande wa mtu inafaa kwenye sheria na serikali ikiwa inapatikana.
Wewe alishwe. Mbona sema sisi walimu hapa? Kama ndio watu kusaidiwa. Tayib. Katika swala la kwanza, kipato cha Mtume au wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipato chao kilikuwa kutoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa na akigawa anachokipata na kitoa, lakini sio wajibu kwake. Mtu akizidiwa atakwenda kwa babake au kwa jamaa zake, akipata atawapa, alikuwa akigawa kila anachokipata. Na mara nyingine inapita mwezi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaki moto, watu hawapiki, hamna chakula, na wao walikuwa wakifanya subra. Mara nyingine wakila tende na maji kila siku ndio chakula chao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika maisha ya zuhudi hali ya juu. Kwa hiyo na wao walichagua maisha haya. Ilikuwa ni maisha magumu kwa watu wa kisasa walivyo na watu wasiokuwa na imani, lakini kwao ilikuwa ni maisha ya raha, kwa sababu wanaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo ni nyingi, watu wafunga na wakifungua, watu wanakunywa maji na tende al-aswadan. Na kuhusu suala la mtu kuangaliwa na watu wengine, unaona kwamba ameoa kisha familia ya mke wake inamwangalia yeye haulizwi kula wala kuvaa wala chochote.
Ana kazi ya kufua na kupiga pasi na kuvaa nguo nzuri, yafaa bila shaka yafaa, lakini huu ni udhalili kwa upande fulani. Alyadu al-ulya khairu min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini, ukawa wewe wapewa tu. Na kwa watu wa kisasa walivyo, itakugharimu hilo, sio kaona kwamba ni jambo rahisi rahisi na nini, itakugharimu. Si vibaya kwa jambo la muda fulani, kutokana na hali na mazingira fulani, inawezekana ikatokea namna hiyo, mkaishi namna hiyo kijamaa, maelewano, mkaishi namna hiyo, lakini sio maisha yako wewe yote wategemea mtu fulani kwamba yeye ndio akutafutia riziki na nini. Kwanza hutakuwa na kauli kwa mke wako wala katika familia yako, na watu hawatakiwi namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa ujipiganie wewe mwenyewe, hata kwa kuanza sifuri, kwa maana ujiteremshe chini kabisa huko, hata kama nyumbani kwako upata mlo mmoja au milo miwili ya kubabaisha babaisha hiyo, lakini kwako wala na ujitegemea wewe mwenyewe. Labda una udhuru wa kisheria kwamba huna namna, huna hila, kwa sababu una udhuru wa kisheria, pengine ni mgonjwa au kuna mengine yoyote yakutokea, basi sio vibaya watu kufanya ihsani, wawe ni ndugu wa mke wako au jamaa zako wengine. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Mimi kuangalia maisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi, inaonekana wazi kwamba alikuwa hana shughuli yoyote ya kidunia, ndio naeleza Mtume kwamba maisha alikuwa anaishi Mtume, inaonekana kwamba hakuna shughuli yoyote.
Nani? Hakuwa na biashara wala hakuwa na mradi wowote.
Je, kuna makatazo yote yanayofanya kwamba asifanye hivi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akila kupitia upanga wake kupitia jihadi fi sabilillah, imetengwa khums ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu nyumbani kwake. Kwa hiyo watu wakienda katika jihad, kitakachopatikana khums ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa akila kupitia hilo. Lakini biashara kama alikuwa labda na mradi pengine auza mbuzi auza ng'ombe auza ngamia, hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hivyo na wala hakuwa na makatazo, lakini mwenyewe alifikiri hivyo na maisha yake ameishi miaka akiwa na afya njema mpaka imetimia miaka 63 akaondoka duniani, riziki yake inamjia kwa kadri ya Allah alivyompangilia. Yeye mwenyewe alikuwa akimwomba Allah, Allah amuhishe maskini, amfishe maskini na amfufue pamoja na maskini. Na lau angetaka dunia angepata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu mwingine, pengine angekuwa ndo tajiri namba moja duniani. Lau angetaka dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi pia nataka dunia, basi angekuwa ni katika athriyaul alam, alalam, athriyaul alam, au ingekuwa ni ndio raqmul wahid, namba moja pengine, lakini hakuitaka dunia. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini hakuna makatazo yanamkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya kazi. Naam,
Kama nisikia katika ile kutoka nyumba haijatoa kwamba nyumba ilikuwa wajibu labda ilikuwa
haijataja kiasi gani, kiasi chochote ambacho kitamtosha mwanamke katika kuanzia maisha yake, kumfutia machozi, safari, lakini hakijatajwa kwamba ni kiasi fulani, shilingi fulani au ni kitu fulani kitakuwa ndio kutoka nyumba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.